Abutwalib Mshery alipaswa kuwa Tanzania 1 sasa hivi. Yuko pale ni goalkeeper chaguo la pili la tatu kwenye klabu ya Yanga. Kwa potential aliyokuwa nayo, umri wa kwake na kiwango alichokuwa anakionyesha, kama angepata mwendelezo wa kucheza kila weekend, akapata mechi za klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, Abutwalib Mshery alipaswa kuwa Tanzania 1 kwa sasa, alipaswa kuwa Taifa Stars kwa sababu alikuwa na potential. Nini ambacho kimempunguzia nafasi ni kujiunga na Young Africans, mahali ambako kuna magolikipa wa daraja la juu, na bahati mbaya ile nafasi huwa haibadilishwi mara kwa mara. Yule Djigui Diarra kumpeleka bench ni labda awe mgonjwa, unanielewa? Au kuna mechi kubwa yenye umuhimu mkubwa inakuja mbele, kwa mwalimu amue kumpumzisha ili akusanye nguvu za mechi inayofuata, unanielewa? Ni kijana na potential, lakini unaona kama anaweza asifike kule juu ambako wengi tulikuwa tunamtazamia. Yakub Suleiman, watu wengi pengine hawakumfuatilia sana alivyokuwa JKT Tanzania, lakini kwa performance yake tangu amekuwa goalkeeper kikosi cha kwanza cha Taifa Stars, kiwango chake kila mtu kinamshawishi. Uwezo mkubwa ambao ameonyesha kwenye michuano ya CHAN kila mtu inamshawishi. Goalkeeper kama huyu akienda namba 2, maana yake sisi kama Watanzania, sisi hapa tunapigania timu yetu, tunaenda kukosa kuwa nafasi ya kwanza. Kuna goalkeeper alikuwa anaitwa Beno Kakolanya. Beno pengine ndo angeweza kuwa mshindani namba 1 wa Aishi Salum Manula.